Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tunawajibika kuwatetea watoto wa kike. Zitto Kabwe amefanya hili kwa maslahi yetu sisi wote, ili ipitiwe rejea kwanza, maana sasa hizi kauli zote zimeshauawa kwa kauli moja. Wajikumbuke kwamba wao ni wanawake, wao ni Watanzania, wao ni wanaume wabunge ambao ni watetezi wa watu. Uzalendo katika taifa hili sio kuipigania serikali, kuilinda serikali. Uzalendo katika nchi hii ni pamoja na kuwapigania Watanzania wote kwa ujumla wake. Hili swala naomba sana jamani litiliwe umuhimu sana kuhakikisha kwamba mtoto wa kike ni mtoto wa kila mtu, anastahili apate elimu. Na uzoefu umeonekana watoto wa kike wote walioelimika vizuri wanafanya vizuri sana hata katika maisha yao ya kawaida katika jamii. Wanajenga familia nzuri kwa sababu wanakuwa wanasimamia matatizo ambayo yanawakuta watoto baada ya kukosa elimu. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wanawake wabunge, wabunge wa Jamhuri ya Muungano, wanaume pia, maana hata wanaume pia walikuwa wanatetea. Nashangaa sijui kuna mzimu gani, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi wamekosa kabisa hoja. Bunge letu limebadilishwa, ni bunge limekuwa la kutetea maslahi ya serikali, sio la kutetea wananchi, sio la kusimamia matumizi halisi ya nchi. Ndio maana Zitto Kabwe ameamua kutoka nje ili aweze kusema, na bahati nzuri World Bank imekubali na imeona hasa uhalisia wa kuzuia kwanza. Hajakataza huu mkopo utoke. Sasa hivi inapotoshwa sana kwenye vyombo vya habari. Zitto Kabwe amezuia mkopo, Zitto Kabwe msaliti. Wanapoteza maana kabisa ya uhalisia wa barua ambayo World Bank wameiona ina uzito na inataka kuhalalisha matumizi ya hizo pesa zitakapotolewa ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Leo kama serikali inazuia, kila mtu anakataa leo kwamba kwa sababu tu kauli ya rais imesema kwamba yeye hayuko tayari kusomesha mtoto wa kike. Sasa hizo pesa zingekuja zingefanya kazi gani? Kuna uhalali gani wa kuitetea hii pesa kwa hali halisi ya nchi ilivyo sasa hivi? Kwa hiyo sisi wanawake wa ACT Wazalendo tumechukulia uzito mkubwa hoja hii kuhakikisha kwamba Benki ya Dunia isitishe ili tuweze kurejea tena, tujipange vizuri kama alivyoelezea Zitto. Ameeleza vizuri sana katika ile barua ambayo wanaipotosha kabisa maana yake. Watulize akili, waisome kwa kina, waone maslahi yake, na wote tuwe na kauli moja kwamba pesa hizo zije wakati ambao tutakuwa tumejipanga. Wanawake wa ACT Wazalendo pia tumechukulia kwa uzito mkubwa vitisho ambavyo wabunge wanavitoa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. UVCCM kwa kiongozi na UVCCM wamekuwa ni mstari wa mbele, na juzi mmeona wamezidi kutoa kauli kwamba Zitto anastahili kuuawa. Zitto hawezi kuuawa. Na tunasema wanawake wa ACT Wazalendo kwa herufi kubwa sana, tunataka kiongozi wetu awe salama. Sasa hivi CCM hawasemi kama ni sio wanatania, tunajua wako serious. Kwa sababu kuna matukio mengi ambayo tumeshayaona. Hatutaki Zitto Kabwe apotee, hatutaki Zitto Kabwe atekwe, ukiacha hilo la kuuawa. Atakayemuua Zitto Kabwe ni Mwenyezi Mungu. Tunataka afe kwa kifo alichopangiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi Zitto Kabwe akipata hata ajali tu tutajua imepangwa, kwa sababu anataka kumuua. Kwa hiyo tusaidiane kumlinda Zitto Kabwe. Swala la usalama wa Zitto Kabwe sio la kufanyia mchezo wala sio la kuchezewa. Ni jambo ambalo linatakiwa litiliwe mkazo unaostahili. Tunamtaka kiongozi wetu Zitto Kabwe awe salama. Awe salama salmini. Na kazi hii hataacha kwa kuogopa wala nini. Na yeye mwenyewe ameshatamka uzuri kwamba anasikia yote wanayosema na amewaambia haogopi. Na sisi wanawake wa ACT Wazalendo hatuogopi. Hatuogopi kumlinda kiongozi wetu, hatuogopi kumsemea pale wanapomuonea, hatutaogopa wala kusitisha maamuzi mazuri kama haya ya kutaka wasichana wadogo ambao wanapata ujauzito waendelee na masomo. Tutasimama naye kidete kuhakikisha kwamba anakuwa salama.
Nawashukuruni sana waandishi wa habari wote mliokuja hapa, mmekuja hapa kusikiliza ujumbe huu, na tumekuwa tunashukuru sana siku zote waandishi wa habari mmekuwa mkijitahidi sana kuhakikisha taifa letu linaenda vizuri. Naomba myachukue haya ili yaweze kuwafikia wote ambao wamepotoshwa na Chama cha Mapinduzi kuamini kwamba Zitto Kabwe ni msaliti, wakati Zitto Kabwe ndiyo anayelinda maslahi ya taifa letu. Zitto Kabwe anatumia uzalendo wake kuhakikisha taifa la Tanzania haliangamii. Kumkosesha elimu mtoto wa kike ni kuangamiza taifa. Na mwisho, naomba niwashukuru wanawake wenzangu wote ambao mmeona umuhimu wa hoja.
Asante ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Kudra Abbas Galula, ni katibu wa Ngome ya Vijana ya ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu kwa sasa haiko salama kabisa. UVCCM na watu wao wote wanahubiri mauaji, mauaji, mauaji. Na hii haijaanza leo. Hii imekuwa ni ya muda mrefu katika taifa letu. Kauli zao Ngome ya Vijana tunazichukulia kwa umakini mkubwa. Sasa Ngome ya Vijana hatutochukulia kauli hizi kwa maneno. Wao waanze, sisi tutajibu kwa vitendo. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019 tuliwatumia ujumbe polisi kupitia ninyi kwamba polisi isipowadhibiti UVCCM waliogeuka kuwa Interahamwe, Ngome ya Vijana tutawadhibiti. Sasa hivi majuzi zimesikika kauli za mwenyekiti wa vijana wa UVCCM ndugu Kheri James akisema kwamba wamewadekeza wapinzani na popote wanapokutana nao inabidi wauliwe, waumizwe. Hizi ni kauli za kichochezi, za kizandiki ambazo hazipaswi kutolewa kinywani mwa kiongozi ambaye amelelewa kwa misingi na maadili ya taifa letu. Sasa kauli hizo za ndugu Kheri James na Kihangiso wa Iringa, sisi tunataka watekeleze, kwa sababu wao si ndio wanakutana na viongozi wetu kwenye ndege, basi wajaribu hata kuwagusa. Sisi tutajibu kwa vitendo. Hilo naomba lieleweke wazi. Lakini kauli hizi za viongozi hawa zimejadiliwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge letu ambalo limekuwa ni tukufu, limeheshimika kimataifa kwa nidhamu. Ndugu Spika Ndugai ameruhusu mijadala ya hovyo, mijadala ya kipuuzi. Bunge imagine linajadili ndugu Zitto Kabwe auliwe, bunge ambalo tumelijenga kwa misingi mitukufu katika taifa letu. Sasa watu wanaweza kachukulia haya ni mambo ya mzaha mzaha. Sisi Ngome ya Vijana tunachukulia haya ni mambo serious, ni mambo ambayo yamepangwa kimkakati na tutajibu. Hatutomung'unya maneno, tutajibu kwa vitendo. Vijana wa ACT Wazalendo tunajua kwamba UVCCM haipo. UVCCM wamebaki watu wachache ambao wanatoa kauli za hovyo za kuliangamiza taifa letu, zinazoweza kuleta machafuko kwa sababu tu ya matumbo yao, wala hawana mazuri ambayo wanalifikia taifa letu. Mtakumbuka kuna wakati mmoja ndugu Kheri James alitoa kauli kwamba yeye kwenye begi lake anatembea na sanda, muda wowote yuko tayari kufa na hatutakiwi kujivunia madaraka tulionayo. Kauli ile anajua aliitoa kwa sababu gani? Ni kwa sababu CCM mwenyewe ilikuwa imemfanyia mambo maovu, ndio maana akiwa Moshi akawa anajutia matendo yanayofanywa na CCM. Sasa pamoja na hayo yote ambayo bunge mmemsikia juzi ndugu katibu mkuu jana alikuwa anatoa anapaka rangi kauli za vijana wake kwamba ni kauli anamaanisha kuuawa kisiasa. Huko nyuma mmeona wapo watu walitangulia kutoa kauli kwamba Tundu Lissu auawe, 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 na hayo mambo yalitokea. Tundu Lissu alipigwa risasi mchana kweupe nje ya viwanja vya bunge. Ngome ya Vijana hatutoruhusu upumbavu huu uendelee katika taifa letu. Tutavidhibiti kwa aina na mbinu zozote ambazo tumejipanga nazo.
Ndugu Job Ndugai ni mwanasiasa mzoefu katika taifa letu. Anajua nchi yetu imeingia katika mikataba ya kimataifa ambayo ukishaingia mikataba hiyo ni lazima uitii na kuiheshimu. CCM wenyewe wanajua kwamba mtu aliyezuia mkopo wa Benki ya Dunia unaohusu elimu kwa watoto wa kike sio ndugu Zitto Kabwe. Mtu aliyezuia Benki ya Dunia isitoe pesa katika taifa letu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais John Pombe Magufuli. Yeye ndiye alisema wazi kwamba katika uongozi wake hatoruhusu mtoto wa kike aliyepata ujauzito arudi shuleni. Iweje leo kauli hizi ambazo zimekiuka mikataba ya kimataifa ambayo taifa letu limeingia zionekane kwamba Zitto Kabwe ndio anashinikiza hayo yatokee? Sisi Ngome ya Vijana tunaamini leo hii kwamba ndugu John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ameenda kinyume na sera za nchi kuhusu watoto wa kike, ameenda kinyume na sera za vyama vyote vya siasa hapa nchini, ameenda kinyume na sera za CCM mwenyewe, akiruhusu kesho kwamba watoto wa kike wapatiwe elimu baada ya kujifungua, Benki ya Dunia kesho yake inatoa mkopo. Kwa tunamtaka wasitafute mchawi wa matatizo yao, mchawi wako naye ndani mwao humo humo. Sasa yako mambo ambayo Ngome ya Vijana tunadhani yakifanyiwa kazi. Kwanza ni kuwakumbusha kauli ya Waziri wa Ulinzi na Majeshi ya Kujenga Taifa hapa nchini mwezi wa 11 akiwa huko Pemba, aliwahi kusema na nukuu kwamba wapo watu wanaodhani kuwa na majeshi makubwa na polisi wengi ndio kulinda, ndio amani inapatikana. Yeye anasema sivyo, wanaodhani hivyo wanapotoka. Wananchi wenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wamehakikisha amani na ulinzi wa nchi yetu unakuwa salama hadi sasa. Kwa nawakumbusha wakae makini kuikumbuka kauli hiyo. Sasa ipo misimamo ambayo tumeitoa na kwa kila mtu tunaitamka wazi wazi na aisikie. Ngome ya Vijana tumejiandaa kumuhami kiongozi wetu Zitto Kabwe, tutamlinda masaa yote, na tunawataka vijana hao wa UVCCM na CCM wenyewe wajaribu, tumechoka maneno, wajaribu, sisi tutawajibu kwa vitendo, sio mzaa mzaa tena. Tunavitaka vyombo vya ulinzi na usalama, narudia tena, tunavitaka vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini kuto kufumbia macho masuala yote yanayohatarisha ulinzi na usalama wa taifa letu. Wasikae kimya, wachukue hatua. Ingekuwa leo ni vyama vya upinzani vimetamka maneno yale, vimetamka kwamba kiongozi fulani wa chama fulani auliwe, leo hii tungekuwa hatuko kwenye mjadala huu, vijana hao wangekuwa nyuma ya vyombo vya ulinzi na usalama wakisulubiwa na kuadabishwa. Kwa nini leo polisi wamekaa kimya, hawachukui hatua kwa vijana hao ambao wametoa kauli za kipuuzi na za kipumbavu ambazo zinahatarisha amani na mshikamano wa taifa letu? Mwisho, tunamtaka msajili wa vyama vya siasa hapa nchini.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.